Kwa majina naitwa Chief Kirigiti, ni mkazi wa kijiji cha Ngerengere. Chanzo watu ambao wanasababisha hiyo vita mpaka na furugu inasababisha ni watu wawili tu. Mmoja wapo ni Ngichu, mwenyekiti wa CCM wilaya. Kama afisa ardhi anasema aje kutupimia ardhi, anasema achana hilo jambo liko ni la kisiasa. Kwa nini anasababisha sisi tuendelee kuumia, wananchi, vijana wachomwe mishale, mara tukiwa kijijini, mara yoe wanchari wanatufuata mpaka nyumbani. Na mtu mwingine wa pili hatuwezi kumficha ni Mwita Waitara ambaye ni mbunge wa Tarime vijijini. Anatoka hapa, anatoka, naomba mfikishie salamu. Anatoka hapa anaenda Korotambe, anasema kwamba kila mtu acha achukue cha kwake ardhi mchigawie pale kabla sijatoka madarakani. Hivi anafikiri kwamba yeye ndiye atakuwa mbunge wa kudumu Tarime? Hajui kwamba watu ni wasomi na tuna watu watakuja watakuwa wabunge na wengine wataenda watakufa. Nafikiri yeye tu ndiye atakaye kuwa mbunge. Yaani Mwita Waitara anapoingia maeneo ya Remagu au Nyabichune anamtaja mtu mmoja tu, Nyaburangeti, hata ayupo kwenye nani ni Nyaburangeti, Nyaburangeti, Nyaburangeti. Yeye kwa nini anasababisha vijana wetu sasa hivi, yani watu hatuna amani, hata kwenda watu wanapeleka ng'ombe mtoni, wale ndugu zetu majirani wapo wanasimama juu ya Mwita Waitara, anasema kwamba nyie msubirieni tu, mimi nipo. Kweli kweli, hata mimi nimeshaona kweli Waitara ndio chanzo. Kwa sababu gani? Kama sio kwamba sio Waitara, serikali sasa hivi ingekuwa imeshafika huku kwenye ambao wanajenga sijui vibanda vyao vivyo. Yaani sasa hivi mambo yamekuwa tayari yameisha malizika, lakini kwa sababu Waitara yupo, yeye tu mpelekee salamu hivi. Wananchi wa Regicheru wamesema kwamba tulimpigia kura, atusame bure na asituchonganishe. Ya kwa
Mseti Manguye Mhuriani, kwa maana ya kwamba Mwita Waitara ni mbunge wangu na mheshimu sana, lakini anachokifanya sicho. Kuna swali moja, kwa nini sisi tunavamiwa, tunalalamika? Askari wanatoka Tarime, hapa ndio kwetu, hawaingilii hapa, wanazunguka wanazunguka kule Kubiterere, wanaingilia Korotambe, wanakuja kutukamata. Alafu kwa nini mimi napigana na wewe upite huyu uje kunikamata huku? Hujajua huyo kama anakosa. Na ungana ni kwamba Waitara ni mtu ambaye anatunyanyasa sana. Hii serikali ni ya kwetu, serikali ni sisi. Mambo haya niombe sana, tukiingilia siasa sana haya mambo yanatuvuruga, ile ukweli unaonekana. Mimi nilikuwa naomba hivi, sisi wananchi tunaambiwa tutulie. Je, tumetulia kweli? Vile vibanda sisi tunatulia, wanakuja wanaongeza. Mbona wao hawasimamishi kujenga tena hicho? Alafu nataka niwaambie Wakira ulimo tanga mbikulia na yabulenge uno iga ibi kimoko makwimi kikenyu abanchari ba mwitania nabuketura mwitania harai imeishia hapo.
Naitwa Nchagwa Barigala, ni mkazi wa kata ya Legicheri. Kuna kero ambayo iko hapa. Tunamuomba Mama Samia ambaye ni rais wetu, tulimchagua kwa kura nzuri sana, amwambie mbunge wetu ambaye ni Mwita Waitara yale maneno ambayo alikuwa akifanya Ukonga asiyalete hapa, maana migogoro hii ameianza muda mrefu.
kweli
Sisi tulimpa kura nyingi tukijua ni mwana CCM kamili na sisi ni wana CCM kamili, tukamchagua, lakini maneno anayotufanyia sio. Akija hapa anasema mambo mengine, akienda Korotambe anawaambia Nyavichune nilishawapa nyinyi wenyewe mmeshindwa kuifanyia kazi. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia ujumbe huu amfikishie mbunge wetu ambaye ni Mwita Waitara, asituchonganishe. Hata wazee tulimpa kura nyingi, lakini sasa amekuwa kero hata kwetu. Ujumbe huu tuna imani Mama Samia ataufanyia kazi na ataufikisha sehemu husika. Na sisi pia tena Mwita Waitara hatumtaki tena hata hapa nyumbani kwetu, kwa sababu maneno anayotufanyia hatuna imani na yeye.
sana, hatumtaki hata bure, hatumtaki, tumtaki.
Maneno hayo nadhani yatafika, na sitaki kuwa na mengi, hayo yatakuwa yamewakilisha kata yetu ya Legicheri. Kwa huu anauchochea Mfano mzuri ulio hai, siku ambayo mwenyekiti wa kijiji cha Korotambe amekufa ambaye anaitwa Mwita Monyeka, alisimama mwenyewe akavua kofia yake na kuiweka kwenye meza jeneza, akaweka bahasha kwenye jeneza, alafu akaanza akasema, jamani, mimi sijui niwaambie nini, Nyabichune nilishawapa, sijui mnacho nitafuta. Alipofika huku kwetu wakiwa na DC, hatukupewa nafasi hata ya kuhoji hata neno hata moja. Juzi hii amekuja akawa anazunguka zunguka tu maeneo hayo, akafurashi furashi akaondoka. Tukisema anasema sisi ni maboya. Maboya hao sasa hatuna la kusema mbele yake, kwa sababu wale ni bendera, sisi ni maboya.
Mimi si ni kati ya watu ambao tunaenda kupiga kelele huko. Kuna mtu mmoja amesema hivi hatuendi hata kwa rais. Kwani rais yuko mbali? Si yuko hapa hapa Tarime? Anatusikiliza mpaka hapa. Ina maana kufika ofisini kwake na kumuonyesha tatizo sio kazi ngumu. Na mimi kama diwani tatizo hili nimeshaliwasilisha. Kwa mfano hii mgogoro tunaosema kwamba matumizi bora ya ardhi kufanyika ndani ya kijiji chenye mgogoro na mwenzake, hili tayari nimeshalizungumza, liko kwenye halmashauri, na mimi nikasema halmashauri iandike barua kwa tume ya matumizi bora ya ardhi, wanakujaje kufanya kwamba hii kazi ifanywe ni batili. Ndio akaniambia diwani, hatuwezi kuandika hiyo barua, ngoja tutafute tuandike tupate barua kwanza, tuandike barua mkoani tupate ramani ili tuonyeshe mipaka, ndipo tunaweza kuandika hiyo barua. Sio kwamba hatujalizungumza mzee Nyaburangeti na wengine, tumeshalizungumza na barua imeshaandikwa. Mimi ninazo kumbukumbu zake kwamba ni kumbukumbu namba fulani. Na kwa bahati nzuri tulipokutana na mkuu wa wilaya kule ng'ambo, afisa ardhi alipoulizwa kuhusiana na kuweka mipaka alisema hivyo hivyo kwamba mpaka tupate ramani kutoka mkoani, jibu ambalo ndio hilo hilo la halmashauri. Sasa kama siku hizo zikapita na ikaonekana hakuna kilichofanyika, jamani, hata mimi nitabaki na shangaa, na hata mimi ni kati ya watu watakaopaza sauti ya kulalamika kwamba hatuwezi kudanganywa na serikali. Serikali haipo kwa ajili ya kudanganya watu wake. Serikali inapaswa kututendea haki, na mimi kama mwakilishi wa watu wa kata hii na ambaye pia ninatumika kama mtu wa serikali, siwezi kukubali mambo ya uongo. Kwa nini tudanganywe? Kwa nini tudanganywe muda wote huo? Inawezekana watu wanakuja, kama mmoja amesema kwamba kuna maslahi, basi huyu mkuu wa wilaya atusaidie tujue hao wenye maslahi nyuma ya mgogoro huu ni akina nani.